Miongoni mwa mambo katika siku hizi 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, tutakwenda kuelimishana, kwa sababu mambo yote yanaanza na kuelimisha, mambo yote yanaanza na kuelimika. Tunaamini elimu iliyopo, na sisi kama UTPC tukiongeza elimu, basi ifikapo mwaka 2024 kutakuwa na punguzo kidogo, ama kutakuwa na kupungua kidogo kwa masuala haya ya ukatili wa kijinsia.
Swala la ukatili wa kijinsia, sisi kama wanahabari tuna jukumu la kuhakikisha tunakuwa mstari wa mbele kuwasemea wanawake, kuwasemea watoto, kuwasemea wasichana ambao ndo wengi, ni kundi kubwa ambalo limekuwa likiathirika sana na masuala ya ukatili wa kijinsia.
Katika kampeni hii tutakayoianza rasmi leo, tutakuwa kila siku tunaweka swali ambalo litakuwa linajadiliwa na wadau wote waliomo katika lile group. Kwa hiyo hiyo mijadala itatusaidia kujifunza na kuona ni namna gani kwa pamoja tunaweza kuunganisha nguvu zetu kwa ajili ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.